Uliye mbinguni, tunakuita kwa saa hii Mungu wetu, tuhurumie kwa makosa na dhambi zote ambazo tumezitenda. Sisi ni wenye dhambi, bali tunaomba tuhurumie Baba yetu, tuhurumie kabisa, sababu wewe ulikufa kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa tunaomba wewe ajabu uende kutuhurumia, sababu kwa wiki yote umetutendea mengi, na sasa tunakuwa katika mapenzi yako. Tunaomba uwe pamoja na sisi sote kupitia neema yako Yesu Kristo. Amena. Bwana asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Basi ndiyo, asante sana. Tunaenda kusema karibu kwa pasta wetu Fili. Karibuni kanisani mwa Bwana. Karibuni kwa wamama, karibuni kwa wababa. Nyinyi nyote tunasema mkaribie, na watoto wetu nyinyi vile vile karibuni sana. Basi ikiwa kunakuwa mgeni anaweza kusimama ili tuende kumkaribisha. Ikiwa ni mara ya kwanza anaingia kwa kipindi hiki cha pili, asimame tumkaribishe. Ndio, karibu sana. Tunasema karibu kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kuingia humu. Tunakuwa na madada pale, mnaweza kusimama sababu ni mara ya kwanza mnaingia kwa kipindi hiki cha pili.
Acha ni watafsiri kwa wale wenye hawasikie lugha ile Kiswahili mzuri. Ndima ko karibu mbao sina ndudo. Uzani churi kuno mara ya pili iganisi ena kuna izano ni kanida ni daru. Lepokea nini?
Ndio tunawaalika msimame na mtuambie majina na mahali kwenye mlitoka. Sema jina na mahali ulitoka kusudi tukukaribishe.
Ni dani nguna ni koti ni kani rani rodo koti ni sinanga ndiro ndima karibisha ile.
Amen.
Naita Patience Dorika, natoka Kero. Kazi yangu kanisa ni mwimbaji. Pata jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen. Amen, amen. Basi ndio tuende kuwakaribisha. Tunahesabu 1, 2, 3, tunawakaribisha. 1, 2, 3. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Ndio tuende kuwasalimia vile vile. Hesabu 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani kwenu. Asante. Walio karibu muwape mikono, muwapatie mikono wale wenye wako karibu. Ndio, karibuni katika kanisa letu. Hili ni kanisa la Neema, kama vile mnavyolisikia. Ni kanisa ambalo linakuwa hapa na linakuwa na vitengo ambavyo vinaingia kwa lugha zote ambazo tunaweza kuwa tuko nazo hapa Sweden, ziko hapa. Basi tunaenda sasa.
Au kwa pori ina kana kanisa ni sikrona sa joni kanir ni blo kunari ku kru kanari tsikni njonjo maluga ko ndidori kana lugha ni kani bangba ni njonjo kana lo ndiro ni ma di jaza njandu jaza na ribai aona za niro ni blo ni ko Mungu zaza naro.
Basi ndio tunaenda kuleta wakati wa shukurani.
Pacho isa jo makama bu madori kana mala di kana sa ndiro masi ni inga Mungu njeri ma ni kani mana sa ikule.
Ikiwa unajua yale Mungu alikutendea, usimame unakuja kumshukuru.
Ni churi Mungu njeri basiro ni gombaro ni kanida ni daru mandiro ni pomala Mungu.
Basi mimi mwenyewe ninamshukuru Mungu
Ndinganga ndindiro madindi ma Mungu pacho kana isa jo.
sababu nina ndugu yangu huko Afrika.
A jo ndiye Afrika na
Mke wake alikuwa mjamzito,
ledi ndiye susu.
na wakati alitaka kuenda kwenye hospitali
A olengu shitira dawa jona sa jo.
alisema tumkumbuke.
Lepo na sa jo lera nzinzindiro.
Nikamuuliza tukukumbuke kunini?
Ndipori ndi makaka ndima dile aduna.
Akasema kwa maombi.
Lepori ndima ndile die nzilana.
Basi tukaomba, Wakati niliomba, basi nilikuja kusikia ameenda hospitali.
Ndi manzinzi. Awo ndi manzinzi na sajo.
Na wakati alifika pale hospitali, basi alijifungua mtoto mwanamke
Dawa jole sina sajo. Lefiso Mungu koko. Singbangba.
bila matatizo ile yoyote.
Nzadi ba njonjo kana papaloro.
Basi nikasema ninamshukuru Mungu kwa yote mazuri ambayo amefanya.
Ori dondi kori ndi Mungu mango bloki njina bori krujo sina.
Na vile vile namshukuru Mungu kwa familia yote, sababu kwa wiki yote Mungu ametubariki na tukafika kwa siku hii ya leo.
Ori ko tindi ku Mungu kima gode kru kana familia ronga Mungu kona basi kwe igana di.
Mungu asifiwe. Amen.
A Mungu rodo mani meresi.
Ikiwa uko pale na wewe vile vile tukushukuru.
Akuza nini kufukana ni baini pamuda ngaro ni kani sisi igani bomba ni Mungu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Na mimi nasimama kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amenitendea. Mtoto wangu alikuwa anaenda kwa entraînement kucheza balo, na niacha munyumba, mimi na kama anapanda bisi anaenda kwa entraînement, kumbe mwenzangu alipanda super shike. Mimi na kama mtoto ameenda kubalo, kumbe ashafanya aksida mubarabara. Hakuna mwanamjua, wanamlogota wanamtia pembeni. Mungu akanitendea mema. Mkubwa yake katoka kazi akashuka mbisi munjia akakia na miguu akamkutana pale.
Ena kuna ile ponde mari shukuru Mungu jesina ri kundi dori kana ngba ba ya aksida. Na ngba nguda chanzo gore kuna cha gari jo kuza ngba ichuna na ngana ngba sibu ni bu.
Kisha namshukuru Mungu kwa sababu alinitendea mema yenye sikukuwa na wazia. Nilikuwa na mtoto anaenda kutere, kumbe mtoto anguka, bakamlogota, mkubwa yake akanipigia simu kufika beba ambulance.
Kuza ndi ma Mungu kwa jo jesina ri ku iri ngba bunge na sa jo ngba kandi ngba ngba na indro ma ngari ri lakini aru di kana ndusi na ndru de singba tu fugaro na ndru da singba na dawa jo ngandi ko.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu kaka yake hangepitaka pale ningemkosa mtoto.
Ndi ma Mungu bo jesina ri ku le joro da fona kana fuchu nzaro ndi nzaba ndi do fona kana ngba kiro giri.
Ambulance ingembeba singejua kalienda wapi.
Ambulance buya ngba rondi nza chimba kara ngba gama na riri.
Lakini Mungu alinitendea mema, wakanipigia simu na hakuvunjika sana. Shetani alipenda kunijaribia, lakini Mungu akatia mtoto mkono, hakukufa kitu. Sasa hivi iko bio, alitia sima, lakini iko nasikia mzuri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Andi nanga jini bojo sinari ku fozaro ambulance dungba dawa jonari goti ya pana kudu ngbaro le ni kwe kunari tsi nari goti gba jo ngba ku blona ndi pomere si bo Mungu rodo mani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumshukuru Mungu ni vizuri sana.
A Mungu rodo mani bojo sinari ku Mungu dole malanga nari ku blobosa.
Ikiwa kuna yule angali,
Re goma nja kikiro maro ke kandi sisi
tungali tunawakaribisha kabisa.
ndi manja nduki ko goni.
Basi ndiyo tunaenda sasa kukaribisha waimbaji
Bajo ndi mara jirenzo ko.
wafike hapa mbele watupatie nyimbo mbili.
Ndi masiju nzi ndi mabuwa ingaro kana irumani.
Karibu kwa haraka.
Meresi ani sinzi.
Changu, Biblia chakula changu, ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu. Biblia chakula changu, Biblia chakula changu, ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu.
Bwana asifiwe. Tunaleta shukrani kwa waimbaji wetu. Mungu awabariki sana. Na kwa kanisa lote tunaomba nyinyi nyote kusimama na tuende kusikia nyimbo za sifa na maabudu. Wale waimbaji wa sifa na maabudu wasimame wakuje hapa, na tunaleta nyimbo za sifa na maabudu. Sisi sote tusimame kwa heshima kubwa ya Mungu wetu aliye mbinguni.
Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Tumupepee Bwana. Basi tunaenda kumkaribisha mtumishi wetu ambaye atatupatia neno la Bwana. Tunasema karibu kutuletea chakula chetu cha roho. Karibu.
Habari gani? What's the next one? Karibuni nyote.
Asante sana.
Tuombe.
Tuombe.
Lord Jesus, we need your help. Open our hearts and our ears to hear from you, that we will become more like you, we pray. Amen.
Amen.
Hey, it's good to be with you. How are you?
Jambo nyote, ni furaha kuwa pamoja nanyi.
Are you good?
Je, mko vizuri?
Yeah. Is God good?
Kila kitu kiko vizuri?
Ndio.
All the time, God is good.
Mungu ni mwema.
Yeah. You remember last week we looked at some of the values of our church.
Kumbukeni ya kwamba wiki jana tulijifunza miongoni mwa misingi ya kanisa zetu,
The things that we say are going to be the same
na vitu tulivyovizungumza vitakuwa tu sawasawa,
no matter what language you're speaking,
ijapokuwa mnazungumza lugha ya aina gani
or which group you're attending,
au ni kundi la aina gani lile ambao unaingia ndani,
or what service you come to.
au ni ibada ya aina gani ile ambao unaingia ndani, lakini tunaamini mambo sawasawa au ya kufanana.
We believe the same things. We looked at the gospel of Jesus Christ
Kwa hiyo ambayo ni injili ya Yesu Kristo,
and how it comes to us as a wonderful gift,
na jinsi inavyokuja kwetu kama vile zawadi ya ajabu,
and how Jesus then pours out his Spirit on us.
na jinsi Yesu Kristo anavyomwaga Roho wake kwetu sisi.
So we have the gospel at the center.
Kwa hiyo tuna injili katikati,
We believe it is grace.
tunaamini katika neema,
And then we believe that we get the Spirit of God.
na tunaamini pia ya kwamba tunapokea Roho wa Mungu.
So we are a spirit people.
Kwa hiyo sisi ni watu wenye kuongozwa na Roho wa Mungu,
But we are also a word people.
lakini pia sisi ni watu wa neno la Mungu.
That means one of our most precious things is the Bible.
Hiyo inamaanisha kitu kimoja cha thamani cha maana kwetu ni Biblia.
What's the most important thing you own?
Je, ni kitu gani cha maana ambacho wewe huwa unakiona kwako?
What to you would you be most sad if you lost?
Ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukajikuta kwamba unasirika sana wakati unakipoteza?
I think I'd be very sad if I lost my wedding ring.
Naamini ya kwamba nitakuwa mwenye kusirika sana kama ninapoteza hii bagi yangu ya harusi.
And I think life for me would be very difficult
Na naamini ya kwamba maisha kwangu yatakuwa magumu kama ninapopoteza vitalatala vyangu au
if I lost my glasses. Because now I can't see any of your faces.
kwa sababu hapa hivi ninaona tu kama vile miti, sioni sura, sioni hata sura za watu tena.
And everything has gone very blurry.
Na kila kingine hapa, vitu vyote hapa hivi ninaanza ona kama vile ni kizunguzungu tu.
So these two things,
Kwa hiyo haya mambo mawili,
my wedding ring
hii bagi yangu ya harusi pamoja na hii miwani yangu,
and my glasses. You see, the wedding ring
hii ringi yangu ya harusi
reminds me who I belong to.
huwa inanikumbusha ya kwamba mimi ni wa nani.
And on the inside of it, I have, there's the date, so I can remember the day I was married.
Kwa hiyo ndani ya hii bagi yake, hapana hii ya kwangu, ya kwake kuna dati za harusi, siku ambao walioana na mke wake,
And I have my initials
na ana malengo yake yameandikwa ndani ya ile bagi, pamoja na malengo ya mke wake yameandikwa pia pale.
and my wife's initials. It reminds me who I belong to
Kwa hiyo bagi hii huwa inanikumbusha mimi ni wa nani na nani ambaye ni wa kwangu.
and who belongs to me. My glasses,
Haya miwani yangu yananisaidia mimi kufanya chochote kile,
well, they help me do everything. They help me see the world clearly.
yananisaidia mimi kuona dunia wazi vizuri,
They help me My way without bumping into things and knocking things over.
Yananisaidia mimi kuona njia vizuri nisigonge vitu.
There would be a lot of chaos if I couldn't see.
Kwa hiyo kungilikuwa mambo mengi ambayo yasingelikuwa yanaendeka kama ningilikuwa kipofu au nisipoona.
The Bible is important to us
Kwa hiyo Biblia ni la muhimu kwetu
because it tells us
kwa sababu linatuambia
who we belong to
kuhusu sisi ni wanani
and who belongs to us.
na nani ambao ni wa kwetu,
That through faith in Jesus Christ,
ya kwamba kupitia imani ndani ya Kristo wewe ni wa Yesu
you belong to him and he belongs to you.
na yeye ni wako,
That we are not just servants,
ya kwamba sisi hatuko tu watumishi bali tuko marafiki,
but friends. That Jesus calls you a friend
ya kwamba Yesu Kristo amekufanya wewe kuwa rafiki unapomwamini yeye.
if you trust in him. Could anything be more precious than that?
Je, kuna jambo ambalo linaweza kuwa la muhimu sana la thamani kuliko hilo?
The thing that shows you who you belong to.
Vitu vinavyoonyesha kwamba wewe ni wa nani au ni upande gani.
It also helps me find my way through life.
Pia unisaidia mimi kutafuta na kupata maisha yangu, kujua njia ya maisha yangu.
It teaches me.
Yananifundisha, yananisaisha na pia yananizoeza.
It corrects me. It trains me. It helps me in every part of life.
Yananisaidia katika kila upande wa maisha.
So if you can read,
Kwa hiyo kama unaweza ukasoma,
I want to say you should read this every day.
tunapenda kusema ya kwamba lazima usome jambo hili kila siku.
There's not a day when I wake up
Hakuna siku ambayo mimi huwa naamka asubuhi
when I think, I don't need my glasses today.
kisha ninasema kwamba leo nadhani sihitaji miwani yangu kuivaa leo, nitaenda tu hivyo.
If you get into the car with me
Kwa hiyo unapoingia ndani ya gari pamoja nami
and I'm driving
na ninapokuwa ninatembeza
and I'm not wearing my glasses,
na kama sivai hii miwani yangu,
you should pray a lot.
unahitajika uombe sana,
Because I can't see.
kwa sababu nitakuwa niko natembeza lakini sioni.
There's not a day goes by where I think I don't need this.
Kwa hiyo hakuna siku nishakawahi kufika ambayo mimi ninasema nadhani leo sihitaji miwani.
And there's not a day that goes by where I think I don't need this.
Na pia mnajua kama vile Mkristo hakuna siku yenyewe ishagawahi kupita ambayo ninasema ya kwamba sihitaji Biblia
To listen to it,
kwa kulisikiliza,
hear it,
kulitekeleza pamoja na kulisoma.
or to read it. So, we as a church,
Kwa hiyo sisi kama vile kanisa,
we're a people of the Spirit,
sisi ni watu wa roho,
but we're a people of the Word.
pia tuko watu wa neno,
And this will help us.
na hili litatusaidia.
We've had some conversations, some leaders in the church and me.
Tulikuwa na mazungumzo pamoja na viongozi wa kanisa pamoja na mimi,
And I might say, how do you do it in Africa?
na kisha mimi nikasema Afrika mnafanyaje?
And they explain something to me.
Na walipata kunielezea mambo kwangu, kisha nikajikuna mkichwa,
And I'm scratching my head. Why do you do it like that?
nikawauliza, je, nini nyinyi huwa mnafanya hivyo?
I've never done it like that.
Sijawahi kuifanya hivyo.
Or it might be the other way round.
Na pengine inaweza ikawa ikabadilika ikawa upande mwingine.
Why do you Mzungus do church like this?
Juu ya nini nyinyi wazungu huwa mnafanya mambo hivi?
And they said, we've never done it like that.
Kisha mnasema hatujawahi kufanya hivyo jinsi ilivyo.
So what we do
Kwa hiyo lile huwa tunalolifanya
is we open the Bible.
ni kufungua Biblia na kusema Biblia inasemaje juu ya hili jambo?
And we say, what does the Bible say? What are the things that we must have?
Ni mambo gani ambayo tunapaswa kuwa nayo
And what things can be different?
na ni mambo gani ambayo yanaweza yakawa tofauti?
So, people of the Spirit, people of the Word.
Kwa hiyo watu wa roho ambao ni watu wa neno la Mungu.
Now, if you believe in Jesus
Kwa hiyo kama unaamini ndani ya Kristo
and you've trusted him to be your Savior,
na umemwamini yeye kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako,
to forgive you for the things you've done wrong,
wa kukusamehe makosa ambayo umeyatenda,
and you see that he's the king,
na unamuona ya kwamba yeye ni mfalme
and you want to follow the king,
na wewe unamfuata mfalme,
there's one thing all Christians must do,
kuna jambo moja ambayo Wakristo wote wanapaswa kulifanya,
and that's to be baptized.
na hilo ni jambo la kubatiziwa.
We go into the grave with Jesus.
ambapo ni kwenda kuwa katika makaburi pamoja na Kristo.
And that's what a baptism is. It's a burial.
Na hilo ndio ubatizo lilivyo. Ubatizo ni kuzikwa,
The old you is being buried,
ambao utu wa kale unakuwa umezikwa, ambao unakufa pamoja na Kristo.
dying with Christ. You know what the most powerful thing about being a Christian is?
Unajua jambo ngumu sana kuhusu kuwa Mkristo
Is that the dead don't stay dead.
ni kwamba wafu huwa hawabaki kuwa wafu,
Because Jesus is the resurrection and the life.
kwa sababu Yesu Kristo ni ufufuo pamoja na uzima.
Somebody say amen.
Acha tuseme amen.
Jesus conquered the grave.
Yesu alishinda mauti.
Somebody say amen.
Acha mtu aseme amen.
Jesus has the victory over death.
Yesu ana ushindi zaidi ya mauti.
This is the good news.
Hii ndio habari njema.
If Jesus didn't rise from the dead,
Kama Yesu asingelifufuka kutoka kwa wafu, kwa hiyo hata hakuna hata mmoja wenu angelifufuka.
nor will you. If Jesus doesn't have the victory over death,
Kama Yesu hana ushindi zaidi ya mauti, na ndivyo jinsi ilivyo kwetu.
nor will you. If Jesus doesn't have the victory over sin,
Kama Yesu hana ushindi zaidi ya dhambi, hakuna hata kwetu.
nor will you. If Jesus doesn't have the victory over the devil,
Na kama Yesu hana ushindi zaidi ya shetani, na ndivyo hata kwetu.
nor will you. But you know what?
Lakini unajua nini?
He does have the victory.
Yeye yuko na ushindi zaidi ya vyote hivyo.
He rules and he reigns.
Yeye anaongoza na anadumu, kwa sababu mauti yasingeliweza kumbaki naye na makaburi yalishindwa kubaki naye.
Death could not hold him. The grave could not keep him. You cannot stop Jesus from living
Kwa hiyo hauwezi ukamsimamisha ukamzuia Yesu katika kuishi
and from reigning and ruling.
na katika kudumu na kuongoza.
And so we go into the waters of baptism.
Kwa hiyo tunakwenda katika maji ndani ya ubatizo,
We follow Jesus into the grave,
tunamfuata Yesu Kristo katika makaburi,
and he raises us up.
na yeye anatuokoa, yeye anatufufua, tunakuwa na maisha mapya.
New life, now and forevermore. So I want to say to you, my friend,
Kwa hiyo napenda kusema kwenu marafiki zangu, kama mnamfuata Kristo, kama mnamuamini ya kwamba yeye ni Bwana wenu na yeye ni Mwokozi wenu, hivyo unapaswa ubatiziwe.
if you follow Jesus, if you believe he's your Lord and he is your Savior, then you should get baptized. We'll baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tutakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
So, we're people of the Word.
Kwa hiyo sisi ni watu wa neno,
We'll follow Jesus in and out of the grave.
tunamfuata Kristo ndani na nje ya makaburi.
But you know what? Here's another thing I learned just recently.
Hapa kuna jambo lingine ambalo nililojifunza hizi siku zilizopita.
I was talking with Gilbert about how people get married in your culture.
Nilikuwa nikimuuliza, nikizungumza na Gilbert, watu mnaoanaje katika mila yenu?
And he was telling me of how he had to save money to give to Stella's family.
Na alikuwa akiniambia jinsi alipaswa kuchunga pesa juu ya kwenda kupeleka kwao na mke wake.
And because Stella is a beautiful woman,
Na kwa sababu Stella ni mwanamke mzuri,
Gilbert had to save a lot
kwa hiyo ilinibidi nichunge pesa za mingi,
because she's worth a lot.
kwa sababu alithamini hizo pesa.
The value is very high.
Kwa hiyo thamani yake ilistahili hizo pesa.
We don't do that in my culture.
Kwenye mila yangu mimi huwa hatufanyi hivyo,
But it made me think of something
lakini ilinifanya mimi kuwaza jambo fulani
that relates to God.
ya kwamba ushirika wetu na Mungu,
He has a son
ya kwamba yeye ana mwana
who is going to be married,
ambaye ameoa, ataoa,
and he pays a great price
na huyo mwana alilipa bei kubwa, thamani kubwa,
to have her.
ili apate kuwa naye huyo mwanamke.
And when he's paid the price,
Na alipolipa thamani hiyo,
he brings her into his home
alimleta katika nyumba yake ili upate kuishi pamoja naye milele.
to live with him forever. That's what Jesus has done.
Na ndilo lile ambayo Yesu alilolifanya.
He's the Son of the Father
Yeye ni mwana wa Baba
who loves his bride
ambaye alipenda bibi harusi
and pays a great price
na akalipa malipo yote ili apate kwenda kutupata
to win her and bring her into his home
na kutuleta katika ufalme wake ili tupate kuishi naye milele na milele.
to live with her forever. And do you know the name of the bride of Jesus?
Je, unajua jina la bibi harusi wa Yesu?
Do you know the Name of the bride?
Je, unajua bibi harusi wa Kristo ni nani?
The church.
Unajua jina?
It's the church.
Ni kanisa.
The church is the bride of Jesus.
Kanisa ndiyo bibi harusi.
And so if you belong to the church,
Kwa hiyo kama wewe uko miongoni mwa kanisa,
Jesus has paid a great price for you.
jua ya kwamba Yesu Kristo amelipa kwa ajili yako.
And he thinks you're beautiful
Na kama unajua ya kwamba wewe ni mzuri, anapenda wewe uishi katika maisha yake milele na milele.
and wants you to live in his home forever. Isn't that good news?
Je, hiyo sio habari njema?
That Jesus would pay the price for you?
Ya kwamba Yesu alilipa malipo yote?
That Jesus would have you in his home?
Ya kwamba Yesu atakuwa pamoja nawe katika nyumba yake?
That Jesus longs for you and looks for you?
Ya kwamba Yesu anakupenda na anakutafuta?
And if that's what Jesus thinks of the church,
Na kama hilo ndilo lile ambalo Kristo anaufikiria juu ya kanisa,
shouldn't we also think of the church like that?
je, na sisi hatupashe kufikiria hivyo kwa ajili ya kanisa?
Shouldn't we also think the church is beautiful
Je, hatupashe kuwaza ya kwamba kanisa ni mahali pazuri?
and want to protect it
Na tujaribu kuilinda kanisa na kulichunga na kulitumikia?
and guard it and serve it? I think we should.
Nadhani tunapaswa kufanya hivyo.
So we think the church is really important
Kwa hiyo sisi tunawaza kwamba kanisa ni jambo la muhimu sana,
because it's Jesus' church.
kwa sababu ni bibi harusi wa Kristo.
This church is not Byamungu's church.
Kwa hiyo kanisa hili sio kanisa la Bya Mungu.
It does not belong to Byamungu.
Kanisa hili haliko la Bya Mungu.
This church is not Gilbert's church.
Kanisa hili haliko kanisa la Gilbert.
It does not belong to me.
Wala Gilbert hana kwa kupeleka watu.
This church is not my church.
Kanisa hili haliko kanisa langu.
It does not belong to me.
Haliko la kwangu kamwe.
This church is Jesus' church, and it belongs to him.
Kanisa hili ni kanisa la Kristo. Na ni la kwake yeye Kristo pekee.
Amen?
Amen.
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 So,
Kwa hiyo
people of the word who have been baptized
watu wa neno ambao wamebatiziwa na wanaompenda kanisa, na hivyo ndivyo sisi tulivyo.
and who love the church, that's who we are. Amen.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hii ingali sama, maji hayajawa baridi sana. Kwa hiyo wale ambao hawajabatiziwa wanaweza wakapandisha mkono pale walipo. Usisikie tu haya. Ikiwa hujawekwa katika maji mengi, unaweza ukapandisha mkono mahali ulipo ili tuandae jinsi ya kubatiza. Bwana Yesu asifiwe. Pasifiki angali mtoto. Haleluya. Uongeze kwanza miaka utabatiziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaongea na mama yake kama iko na miaka ngapi ili kwa ajili ya kubatiziwa. Mtu anapaswa kubatiziwa anajua lile ambalo anafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa penye tumefika tunamkaribisha. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kumalizia ibada yetu. Kwa hiyo tunasimama, tunahitaji waimbaji wakuje na wapigaji vyombo, tumuimbie Mungu wimbo moja mbili, alafu tufunge ibada kwa maombi. Amen. Na kanisa nzima tusimame. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima, Mwingine, hakuna kama Yesu, hakuna kama Baba, hakuna kama Baba, hakuna kama Baba. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Na tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Shetani kuzimu alia yo. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. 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 Oh, tumuite, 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 tumuite. Roho wa Bwana shuka. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tenda maajabu we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu we. Maajabu Baba. Oh, tenda miujiza we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu. Maajabu Baba. Oh, tenda miujiza we Baba, tenda maajabu we Yesu wangu we. Maajabu, maajabu, maajabu Baba yangu, oh, tenda miujiza we Baba, tenda miujiza we Yesu wangu we. Ah. Oh, hakuna Mungu mwingine Baba. Yo, hakuna Baba, hakuna Mungu mwingine Baba. Yo, hakuna Baba, hakuna Mungu mwingine Baba. Yo, hakuna Baba, hakuna Mungu mwingine Baba. Haleluya. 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 Oh, tuko wasoda. Huko msoda. Tuko wasoda. Huko msoda. Tuko wasoda. Huko msoda. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaomba. Baba, tunasema asante Mungu wa kuita na kuitika kwa ajili ya ibada yetu ya siku ya leo. Umekuwa nasi, ulianza nasi na hapa utakwenda kumaliza nasi. Tunafika mwisho. Tunahitaji kurudia manyumbani, tunahitaji hatua ya kwanza ya kwako, ya kufuata yetu wa malaika kwako tulinda na kutuchunga. Wiki hii Bwana naikabidhi mikono mwako mpaka pale tutakapoonana tena kwa ajili ya kulimidi jina lako na kulitukuza, tutakusifu Bwana. Acha tulinde na kutuchunga kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tugende na mahoro y'Imana.